Ni waandamanaji wakipinga mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa nchi za BRICS ambazo ni Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini. Shutuma kuhusu uhalifu wa kivita wa Urusi nchini Ukraine umetawala kiasi kikubwa mazungumzo hayo. Mahakama ya Kimataifa ya kushughulikia uhalifu wa kivita ICC imetoa waraka kukamatwa kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusiana na tuhuma za kuendesha uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Afrika Kusini ikiwa ni mwanachama wa mahakama hiyo itawajibika kumkamata Putin iwapo atahudhuria mkutano wa viongozi wa BRICS uliopangwa kufanyika mjini Johannesburg mwezi Agosti mwaka huu. Kundi la nchi za BRICS linachukuliwa kama mbadala wa kundi la G7 la nchi zinazoendelea zaidi kiviwanda, ambazo mkutano wake wa mwaka ulifanyika katika mji wa Hiroshima nchini Japan mwezi uliopita na pia ulihudhuriwa na viongozi wa nchi za Brazil na India. Nchi za G7 zimekuwa zikikosoa kwa kiasi kikubwa nchi za Urusi na China kutokana na kutofautiana nazo katika masuala mbalimbali ya kisiasa na kijamii. Mawaziri hao wa BRICS wameelezea namna kundi hilo linavyoonekana kuwa mbadala wa mtazamo wa nchi za kundi la G7 na kwamba zinataka usawa katika mifumo ya kifedha, huku nchi nyingi zikitaka kujiunga na kundi hilo ikiwemo Saudi Arabia. Nchi za BRICS zina idadi ya watu zaidi ya bilioni 3.2 kwa pamoja, na kwamba ni asilimia 40 ya watu wote duniani wanaokisiwa kufikia bilioni 8 kwa sasa. Nchi hizo tano za BRICS zinataka kuileta dunia na rasilimali pamoja katika kutokomeza umasikini duniani. Abuu Yusuf, AzamNews.
Azam TV, burudani kwa wote.